Amina. Basi nawaomba waimbaji wapate kuketi. Haleluya. Wacheni tuombe. Baba mwenye uwezo, Mungu uketie katika kiti cha enzi kilichoinuliwa mno, sifa na utukufu na heshima ni zako. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, umetujalia Bwana kuweza kulala salama na hata kuamka salama. Tazama Bwana, ni wakati ambapo Yesu tumekusanyika mahali hapa ili kufanya ibada mahali hapa. Tunakuabudu ewe Mungu wa mbinguni ambaye Baba ni mkuu kuliko vyote vilivyoko. Tazama Baba, ni wakati wa neno lako. Yesu, niko mahali hapa si kwa kuwa mimi ni mwema, lakini Yesu imekupendeza nikapate kuweza kunena. Bwana, nitumie kama chombo, wacha ukanitakase Yesu, ukakitakase hata kinywa changu. Nitie ujasiri ili yote nitakayoyanena yasikuwe ya kwangu bali ya kwako. Na wale watakaosikia Yesu, wacha Baba neno hili likapate kuweza kuwajenga na kuwabariki. Ninazikataa nguvu za giza zenye kuleta kuchanganyikiwa, zenye kuleta kutofahamu, ninaziseta nikiziharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tutangulie katika kila hatua. Asante kwa kuwa unaenda kutenda hayo, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Rogers Rua. Ninaamini kwamba wengi wananijua. Mimi ni mzee mahali hapa, niko chini ya mchungaji Charles Ongoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Yesu kwa kuwa yuko pamoja nami, amenilinda na kunihifadhi katika mambo yangu yote, hivyo ninazidi kumtukuza mahali popote nitakapokuwa kazini, basi ni kumshukuru na kumtukuza na hata kuweza kulinena neno lake, kwa maana ndilo uzima. Basi nataka tuende kwa ujumbe wetu wa leo. Ujumbe wangu wa leo unasimama kwa kichwa kama patana na mshtaki wako. Patana na mshtaki wako. Tunajua kwamba maandiko yametuambia kwamba makwazo hayana budi kuja. Makwazo hayana budi kuja. Tukizungumzia habari za makwazo ni kwamba kuna kuudhiwa, naweza kosewa na pia naweza kosea mtu. Na mambo kama haya yakizidi viwango, ndiposa mtu huchukua hatua ya kwamba aende akashtaki. Mtu aende akashtaki ili kutafuta vile anaweza kupata haki. Sasa ninazungumzia habari za mtu na yani mshtakiwa na mshtaki.
Mshitaki.
Eleweni kwamba Ibilisi yuko na kazi hapa duniani. Wakati Mungu alipompenda Adamu kuliko vingine vyote, Shetani akasikia wivu, akaona inakuwaje huyu aliyeumbwa kwa udongo amepewa hata kumiliki vitu vya duniani, na mimi nimekuwa ni mtumishi tu wa kawaida, kwa sababu shetani hakupewa chochote amiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani hakupewa chochote amiliki. Yeye ni mtumishi kama vile malaika mtumwa kupeleka ujumbe. Kuna malaika alitumwa akapeleka ujumbe kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malaika akatumwa akapeleka ujumbe kwa mke wa Manoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watumishi.
Amina.
Ndiposa neno la Mungu linasema kuna wakati ambapo sisi wanadamu tutawahukumu malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba mwanadamu kama akiwa mtiifu anaweza kuwa bora kuliko malaika anayemtumikia Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani akasikia wivu, akaweka mipangilio kwamba atahakikisha huyu anayependwa na Bwana atamfanyia mambo kwamba asiweze kumpenda Bwana Mungu wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yuko na kazi hapa duniani, ni kwamba atakuingiza katika majaribu, alafu wewe mwenyewe ndio utajipanga, utaingia ama utabakia katika msimamo wa kumwabudu Mungu.
Amina.
Tunapata kwamba mshtaki wetu ni yule mwovu Ibilisi.
Ibilisi ndiye mshtaki wetu. Siku moja atakuja kusimama, alafu atasema huyu alikuwa akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi. Na anarudi tena kwa Biblia anasema umeandika mahali fulani kwamba mtu anayekuabudu wewe hatakiwi kuwa hivi. Sasa huyu ni wangu, huyu namchukua niende naye, huyu ni wangu. Ndiposa umefika kwa kadi. Wakati inapozungumzia kadi, inazungumzia na askari wake. Hili ni jeshi la mbinguni, ni Mungu na jeshi la mbinguni. Na mamlaka, kuna malaika wanaotumwa kuzitenda kazi pale. Sasa we utatupwa. Kutupwa gerezani ni kuingia jehanamu. Alafu anasema hautoki hapo mpaka ulipe senti ya mwisho. Senti ya mwisho ni kumaanisha kwamba si ati utatoka, ni kwamba utaendelea kukaa hapo milele na milele. Ulizane swali, ukiwa uko gerezani na hakuna yeyote anayekuja kukutazama kwa mfano, na umeandikiwa labda kama ni bondi ama ni nini, unalipaje ukiwa pale gerezani? Ukiwa pale gerezani hakuna mtu wako anayekuja kukutazama wala nani. Uko hapo gerezani na ulikuwa unadaiwa, unatakiwa ulipe kama ni bondi, unalipaje kwa mfano? Unakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatuambia kwamba hautatoka pale gerezani, hautatoka pale jehanamu, kwa sababu jehanamu ni ya milele.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kulizungumzia andiko la Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa kwanza unaelekea mpaka mstari wa 7, hata kama haitasomwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kwamba kuna mtu hapa anaambiwa kwamba alikuwa ni mcha Mungu. Kuna mwana wa manabii pale ambaye mume wake alikuwa ni mcha Mungu, lakini tunaona kwamba alikuwa ameacha deni siku za kuondoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa ameacha deni pale, na tunaonyeshwa kwamba kuna mtu alikuja kudai. Yule mtu ni shetani. Inazungumzia kwamba shetani alikuja kudai kwa sababu kuna vitu yule mtu aliyeondoka alikuwa akivifanya kumfanyia kazi yule shetani. Kupatana na shetani ni kwamba ifike mahali mkataliane, ajue kabisa kwamba wewe si mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukiwa utakuwa mguu ndani na mguu nje, yaani vya duniani unataka na vile vya mbinguni pia navyo unataka, sasa unajua Mungu si wa machafuko, atakuacha asimame kando akuache na machafuko yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Mambo yako Bwana,
Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
mambo yako si ya mambo yako Yesu,
Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
mambo yako si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Patana na mshtaki wako wakati bado ni mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu roho ngumu sana. Neno la Mungu limenena mahali pengine, anasema kwamba wakati mnaposikia ujumbe huu basi msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Yaani unatakiwa mtu ambaye unaweza kusikia alafu ukatii ile sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamuona Yona akitumwa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Ninawi kwa Yona ilikuwa ni mji mgeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alienda pale kwa kuwa alikuwa amepeleka ujumbe wa Bwana, japo alienda huko kwa kusitasita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini alipofika huko alienda akaipiga mbiu ya watu watubu dhambi zao. Tunaona kwamba mfalme alishuka akavua mavazi yake ya kifalme, akapiga mbiu kote katika nchi yake kwamba Mungu anataka kufanya jambo baya katika hii nchi. Basi kukatangazwa kufunga, watu wakafunga kuanzia wazee, watoto na mpaka wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakaisikia sauti ile, mbona hawakupuuzia? Mbona hawakuiacha? Mbona hawakusema mgeni huyu ametuletea ujumbe gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakatii, na tunaona hapo kwamba Mungu alibatilisha ile ghadhabu ambayo alikuwa anataka kuifanya katika nchi ya Ninawi. Leo mimi na wewe tunahubiriwa hapa, tushaonywa hili halifai, tushaambiwa hili halifai, hili halimtukuzi Mungu, hili halimtukuzi Mungu, na sio hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Sio hadithi. Tumeambiana haya maneno, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba mtu yule yule anayehubiriwa ujumbe huo huo leo, wiki ijayo akija anakuja vile vile. Yaani ni kana kwamba alikuwa amefunga masikio wakati ujumbe unanenwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu tutamuhitaji ni shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema watu hawa wanaitwa shingo ngumu. Bwana akanena katika kitabu cha Kutoka akasema kwamba hawa kama nikiachiwa mimi hawa nukta nitawaangamiza wote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaitwa shingo ngumu, yaani ni kwamba hawako tayari kubadilika. Kweli Yesu anakukubali jinsi ulivyo ukiingia, lakini hautabaki hivyo ulivyokuja ukiwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kubadilika. Hili neno sio la mwanadamu. Kama lingekuwa ni la mwanadamu, ningetoa hadithi zangu nisikose kuthibitisha kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama hili neno lina uthibitisho wa maandiko, unaliita langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa kuwa watiifu kama kweli tunataka kuuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Patana na mshtaki wako kabla haijakuwa kuchelewa, kwa sababu kuna siku itafika ambapo hautaweza hata kufanya jambo lolote. Katika kitabu cha Mhubiri 12 anasema kuna wakati ambapo hata panzi utakuwa huwezi kumuinua kwa mkono wako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utafika ambapo itakuwa mguu wako mpaka uchukuliwe uwekwe mahali pengine. Kuna wakati ambao utafika utakuwa ni utolewe ndani ya nyumba uwekwe upate jua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati kama hizo hufika. Je, unataka ifike nyakati kama hizo ndio useme Yesu ni Bwana kwa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama unafikiria utazeeka kama babu yako alivyozeeka? Wakati mwingine watu hawazeeki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu hawazeeki, unaweza ondoka hata ghafla na hapo hapo ndio hukumu imefika. Je, utaenda kupeleka nini kule? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waibrania 9 mstari wa 27 inasemaje? Inasema kwamba maana baada ya kufa tu ni hukumu. Maana baada ya kufa tu ni hukumu. Sasa kule kuzimu hakuna kutubu. Kama kuzimu hakuna kutubu, ukihubiriwa leo ukibaki vile ulivyo, unamaanisha nini? Unamtega Mungu. Unamaanisha kwamba kuna siku uliagana na Mungu ukamwambia ikifika siku fulani ndio nitatii, ikifika siku fulani ndio nitabadilika, ikifika siku fulani ndio nitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wajua kuna wakati ugonjwa wa corona ulikuja. Kuna wakati ugonjwa wa corona ulikuja. Wakati ugonjwa wa corona ulipokuja, ikawa taarifa zote kuanzia maredio, televisheni, mitandao hizo mitandao zote za kijamii zikawa zinazungumzia corona, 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 corona. Kila mahali utakapofika corona, osha mkono, corona, sijui mambo ya vaccination hapa, sijui mara nini, mara unaambiwa sijui nawe mikono sijui na vitu gani. Umeona? Ikawa hiyo ndio habari ya mjini ilikuwa inaendelea namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mimi wacheni niwaambie, ziko dhambi nyingi mnazozijua, ziko dhambi nyingi ambazo zinaweza kumuingiza mtu mahali pabaya. Lakini sasa hivi kama kuna ugonjwa ambao utawaingiza watu katika jehanamu kwa percentage kubwa ni mavazi na marembo.
Wacheni niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Kama kunacho kitu kitakachowaingiza watu mahali pabaya, Mungu awakatae kabisa, ni mavazi na marembo, kwa sababu itazame dunia yote jinsi ilivyokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya inasema kwamba kuna wakati utafika ambapo giza litaifunika dunia. Na we tazama sasa hivi ukitoka huko nje hauwezi kujua aliye mtakatifu ni nani na aliye muovu ni nani, kwa maana wote wanavaa mvao mmoja, wote wanaongea lugha moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itakuwa hatari siku hiyo Mungu atakapokuchukua. Ni heri huo umezifua nguo zako zimetakata, unangoja hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuliko useme kwamba ni kesho kesho, kwa sababu hiyo kesho si yako na hauijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusonge mbele kidogo. Wacha tuanze kitabu cha Mhubiri 12 hapa mstari wa kwanza. Soma.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 12 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
wala haijakaribia miaka utakaposema
mimi sina furaha katika hiyo.
mimi sina furaha katika hiyo.
Mstari wa pili, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua.
Ndiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu, kabla ya mvua.
Mstari wa tatu, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema,
Ndiyo, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema,
hapo wenye nguvu watakapojiinamisha.
hapo wenye nguvu watakapojinamisha. Tosha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema kwamba mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kuna siku zilizo mbaya zitafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaposema wakati jua na mwezi na nuru vitakuwa vyote vimetiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili wa mwanadamu kuna hivyo vitu vyote. Kuna macho, kuna masikio, kuna akili, unafikiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao hufika ukawa hauwezi kufikiri vizuri. Kwa mfano, mwenda wazimu anafikiri nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati fahamu zako zitakuwa zimekwisha kuondolewa, wakati utakapokuwa hauwezi kulijua hili ni jema na wala hili ni baya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukishuka huko chini ndio inafika mahali nakwambia, wakati mkono wako kuinua kidole hivi itakuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Patana na mshtaki wako kabla siku hazijakuwa mbaya. Patana na mshtaki wako. Hii inatuambiaje? Tubaki katika msimamo wa kumwabudu Mungu. Haijalishi kutakuja nini duniani, haijalishi kwamba kutakuwaje, haijalishi kwamba kutatokelezea vishawishi gani, umeshaujua ukweli. Simama katika msimamo. Haijalishi kutakuja mtindo gani wa mavazi, si bell bottom wala sijui ni flare. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ubaki katika msimamo wa Bwana ili upate kujua kwamba utakatifu unasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upate kujua kwamba utakatifu unasimama hapa. Sasa akija yule mjaribu, utakuwa unajua kwamba utakatifu unasimama hapa. Kwa hivyo haya ya huyu ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije ukaondolewa katika njia za kweli ukapelekwa gizani.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Patana na mshtaki wako. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26.
Ndio.
Nasema kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Anasema jua lisichwe
na uchungu wenu bado haujawatoka.
na uchungu wenu bado haujawatoka.
27.
Ndio.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
28.
28.
Mwimbaji Bali afadhali afanye juhudi,
Bali afadhali afanye juhudi,
akitenda kazi iliyo nzuri
akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Inasema jua lisichwe. Habari ya jua kuchwa, tunajua jua linatokelezea huku alafu linakuchwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza maanisha hivyo, lakini jua kuchwa inamaanisha wakati utakapofunga jicho umekwisha kuondoka katika uso huu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasemaje? Isifike wakati ukakutwa na mauti ukiwa mwovu mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kukaa katika utakatifu, yaani mtu yoyote usitoke nje. Ndiposa tunaambiana litafakari sana jambo ulitendalo kabla ya kulitenda, maana unaweza kuwa kiupande mwingine unatoka katika njia ya Yesu na kuanza kumtumikia muovu Ibilisi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jua lisichwe kabla uovu wako ukiwa hauja kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kujitakasa na kujiweka katika njia za kweli ambazo Yesu anapendezwa nazo kabla ifike wakati ambao utakuwa ni mbaya kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nimalize andiko moja alafu tupishe nafasi zingine ziendelee. Wacha tusome Yohana 9 anza mstari wa 4 na wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inatuambia ufanye mambo kwa wakati, fanya mambo kwa wakati ufaao, usije ukasema kesho kesho. Mithali 27 inasema usijisifie kwa habari ya kesho, kwa maana we haujui litakalotendeka na sekunde moja. Tunaweza ongea sasa na kesho labda tusiongee tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza onana sasa baada ya masaa mawili tusionane tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo haya maandiko yote yanatuambia hivi kwamba tunatakiwa kukaa katika njia ya Bwana siku zote, kwa sababu habari za kuondoka kwa mtu kumefichwa, kuko siri, kumebaki ni siri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusije tukaanza kusema kesho nitafanya. Usiseme kesho nitafanya, kwa maana hiyo kesho wewe hauijui jinsi itakavyokuwa.
Amina.
Soma.
Kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 4.
Ndio.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka,
Inatupasa tuzifanye kazi zake yule aliyenipeleka maadamu ni mchana,
maadamu ni mchana. Usiku waja usipoweza
kwa maana usiku waja usipoweza
mtu kufanya kazi.
mtu kufanya kazi.
Mstari wa 5.
Ndio.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Muda nipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akawaambia, imenipaswa kuzitenda kazi zake yeye aliyenituma maadamu bado ni mchana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna usiku utafika ambapo sitaweza kufanya kile ambacho ilikuwa inatakiwa nikifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na baba mdogo ambaye alikuwa ni fundi wa mason. Amezijenga nyumba nyingi sana hapa, amezijenga nyumba nyingi sana Kibokoni hiyo, amezijenga nyumba nyingi sana hiyo marikiti hiyo. Siku moja nilikuwa kibarua wake nikimkorogea simiti. Akanionyesha nyumba zisizopungua 3 katika kule kupita pita, ni nyumba za ghorofa kuanzia kama ghorofa 5, 6 kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akizifanya kazi wakati huo akiwa na nguvu, lakini dakika za mwisho ilikuwa kuinua jiwe moja ya bloki hivi ni kazi. Sawa? Alafu ikawa iko namna hiyo. Basi nyakati zikifika kama hizo, kama hautamtambua Bwana, utakapoondoka wewe utasema afadhali ningeregeshwa tena duniani ili niende nikatubu, lakini utakuwa umechelewa, kwa sababu huko kuzimu hakuna kutubu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kilio, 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 utamlilia nani?
Kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia. Kiambiwa uokoke, unasema siku bado, na siku zikifika utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 nitamlilia nani? Bwana Yesu asifiwe. Basi mwisho nikimalizia, ninatoa wito kwa ajili ya wote walioko ndani na wale walioko nje. Tafakari sana. Sasa hivi dunia inayumba, ina mambo mengi sana ya kuangusha na kupotosha. Ukijaribu kutazama utaona dunia ni kana kwamba inazama. Basi jiangalie vizuri. Angalia, je, huyu unayemfuata na ushauri unaofuata ni wa kweli? Unakupeleka katika njia za Bwana ama unampendezesha mwanadamu? Kama ni kwa sababu ya kufuata ushabiki, basi umekosea, kwa sababu wokovu si wa ushabiki.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambapo Bwana atakuja na kuna siku ambapo wewe utaondoka. Maandiko yanasema kwamba wawili watakuwa shambani wakilima, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa ni watu wamoja, huenda atakuwa ni mtu na mkewe, huenda watakuwa wote wamefariki, lakini mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Kwa hivyo wokovu ubaki kuwa wako. Na wasii na wale walioko nje, karibuni ndani ya hema, karibuni kumwabudu Yesu. Njoni muokoke, kwa sababu hakuna aliye mponyaji wa kweli wala hakuna wokovu pasipo kulikiri jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zitazame njia zako vizuri. Maandiko yanasema kila kazi ya mtu itapimwa, itaingizwa katika mizani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila kazi ya mtu itaingizwa katika mizani. Halafu inasema kama kazi yako ikiweza kustahamili ile mizani, ndiposa utaipata haki. Bwana Yesu asifiwe. Isipoweza kustahili, basi wewe utaenda kule ambako watu kama hao wanastahili. Biblia inasema kusitokee mmoja kati yenu atakaye ikosa nafasi hii ama kukosa ufalme wa mbinguni. Hivyo na wasihi ndugu zanguni, sote tunapiga mbio. Ninajua kwamba dunia inakimbiza watu. Najua kwamba watu wengi wamechukuliwa katika njia za kweli na kupotoshwa. Kuna wengi ambao sasa hivi hata wengine walitoka mahali hapa, waliyahubiri yote yale marembo, madawa na kila kitu. Ukiwakuta huko nje inasikitisha, kwa sababu yule yule aliyesimama hapa akasema kwamba marembo ni dhambi, mkute saa hii utafikiria ni pepo ndo ametoka baharini asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimerauka asubuhi nikaelekea sehemu za Vikwatani, kukaja mwanadada mmoja, sijui alikuwa anatafuta vitu vya kununua vya anunue ili apate kupata kifungua kinywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa akaja jinsi alivyovaa, kuna kitu nimekuwa nikizungumzia. Wadada siku hizi wanavaa vest. Wanavaa vest. Hizi vitu imepita hapa, imepita hapa, alafu na hapa, hizo ndio vitu wanazovaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nikamtazama akiwa anakuja, nimeenda kuona mtu fulani pale. Lakini alipofika pale mahali alikuwa anafika, akasema nimekuja, nataka unipatie, nataka nijitayarishe niende kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nikawa najaribu kufikiria, okay, labda ukitoka ukienda kanisani utakuwa umevaa tofauti na ulivyovaa. Unayemvalia kule ni nani? Na huyu uliyemvalia hapa sasa hivi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo.
Amina.
Ukikutana na mteule hapa tofauti, na ukikutana na mteule kule nje ni tofauti. Utashindwa, huyu ni kahaba wa Wa pale vitandani sihosi, ama ni mteule wa Bwana tunayekutana tukiabudu kila siku pamoja. Jamani, tujaribu kuangalia, kwa sababu Bwana hapendezwi navyo. Unaweza lidharau hili, lakini utamlilia nani? Mimi nimemaliza. Simama kwa miguu yako nipate kuomba, alafu tuondoke mahali hapa. Simama kwa miguu yako kama una afya, una nguvu, Bwana amekupatia nguvu. Simama kwa miguu yako. Wacheni tuombe. Mungu wa mbinguni, mwenye uweza, uliye mtakatifu zaidi ya vyote vilivyoko, tunakuabudu wakati huu na majira na kukutukuza.